Lakini niendelee kutoa rai kwa wananchi wote pamoja na viongozi kwa pamoja kuhakikisha matukio haya ya usafi yawe endelevu na usafi ufanyike kweli kweli, yasiwe matukio ya kupiga picha na kuonyesha kwamba umeshiriki, kumwonyesha mstahiki meya kwamba na mimi nilikuwepo, kumwonyesha DC kwamba na mimi nimehudhuria. Unapojitokeza kuja kufanya usafi, shiriki kufanya usafi kweli kweli, na yasiwe matukio tu ya kufanya kama usanii na kupiga picha. Tunapomaliza siku ya Jumamosi, tuonyeshe kwamba usafi umefanyika. Kwa niwaombe viongozi wa serikali za mitaa, kamati za mazingira za mitaa, kata na halmashauri, simamieni usafi ufanyike kweli kweli. Lakini jambo la nne, usimamizi wa sheria. Ndugu zangu, swala la usafi wa mazingira sio hiari, ni utekelezaji wa sheria. Sheria zipo. Kila mtu anayemiliki biashara, ikiwemo huyu ambaye tumesimama mbele yake, anapaswa kufanya usafi mbele ya eneo lake, sio kusubiria siku ya usafi kila siku. Hii ndiyo sheria inavyosema. Kwa niwasisitize wenye viti wa serikali za mitaa na watendaji, kupitia kamati zenu za mazingira, simamieni biashara zote zifanye usafi mbele ya maeneo yao kila siku. Mmeshuhudia hapa tulichokusanya siku ya leo ni takataka zinazozalishwa kutoka majumbani au kwenye biashara. Sasa wao wana wajibu wa kisheria kufanya usafi kwenye maeneo yao. Kwa mtendaji wa mtaa, kamati ya mazingira, simamieni hili. Ninapoelekeza usimamizi, una nyenzo mbili za kutumia. Nyenzo ya kwanza ni malipo yanayotakiwa kufanyika kwa usafi wa mazingira. Tayari halmashauri wameshatoa mwongozo, biashara gani ilipe shilingi ngapi, makazi walipe shilingi ngapi kwa ajili ya usafi. Simamieni. Nimepokea taarifa, wapo baadhi ya watu, wananchi wa kawaida pamoja na biashara, hazilipi fedha za usafi kwenye maeneo yenu. Nendeni mkasimamie. Hili sio swala la kubembelezana. Unazalisha taka, ni lazima ulipie taka hizo kukusanywa na kupelekwa mahali stahiki kwa ajili ya kuharibiwa. Sasa wewe ambaye unapinga, wewe ambaye huchangii, lazima tukuchukulie hatua. Kwa wenye viti mko hapa, lakini mstahiki meya, nendeni kakumbusheni na kusimamia watu walipe fedha za kukusanya taka kwenye maeneo yao. Nyenzo ya pili ni faini au adhabu ya kutokutii sheria. Naomba nyenzo hiyo mstahiki meya ikatumike. Tusioneane huruma. Kama umezalisha takataka umeziacha, kama hautoi fedha ya kusomba takataka kwenye eneo lako, upigwe faini. Faini kwanza ni chanzo cha mapato, itatusaidia sisi kuboresha taka katika maeneo yetu, ukusanyaji wake. Lakini pili, tutaitumia kwenye miradi mingine ya maendeleo. Kwa hiyo mategemeo yangu ni kwamba wenye viti wa mitaa mtasimamia sheria kwa kutoza faini wale wote ambao wanakaidi kutii sheria. Kwa nendeni mkasimamie hili. Swala la kuchukia uchafu kama ambalo mstahiki meya hapa amelianzisha ni tabia. Ni tabia ya hovyo kuwa mchafu. Wewe mwenyewe jifikirie kama mchafu, na uchafu sio kwenye mwili wako tu. Unachukua unanunua bidhaa unatupa taka ovyo, karatasi unatupa ovyo, unakunywa maji unamaliza chupa unatupa ovyo, uko kwenye ice, kwenye bajaji umeshika takataka unatupa nje, nani akuokotee? Huo ni uchafu. Hata kama umeoga we ni mchafu. Kwa ni lazima tuchukie tabia ya uchafu na tuache tabia za uchafu.
Hii itatusaidia sana kuweka mazingira yetu katika hali ya usafi. Kwa niwaombe wale watu wa hamasa na ma MC mko hapa, mnapokuwa kwenye shughuli zenu, naomba muibebe ajenda ya usafi. Wasisitizeni wananchi, nyinyi mnakutana nao mara nyingi. Mapema kabla wakiwa hawajachanganya vitu, waambieni kuhusu usafi. Usisubiri saa 5 tayari washawaka, hawatakusikia. Wanapoingia ukumbini waingize hata na wimbo wa usafi, ili angalau tuchukie tabia ya uchafu. Itatusaidia sana. Kwa hiyo niwaombe ma MC mtusaidie katika hili. Hamasa ni nyenzo nyingine muhimu ambayo itatuletea kubadilika kwa tabia ya kutupa taka ovyo au kutokuwa wasafi katika maeneo yetu. Lakini pia kuna swala la kutenganisha takataka. Wakati naokota takataka pale, nimekuta huko kuna taka ngumu, taka laini, zote zimechanganywa. Chupa na taka ambazo zinaoza zimechanganywa. Lakini kuna mahali kuna mtu nimemuonyesha mpaka vifaa vya maabara na vyenyewe tunavikuta vinasambaa barabarani. Kwa nitoe agizo kwa halmashauri kupitia afisa mazingira pamoja na DMO, taka hatarishi zisichanganywe na taka za kawaida. Taka ngumu zitenganishwe ili kurahisisha uharibifu wa taka hizo pale zinapokusanywa. Lakini wananchi wasisitizwe, wanapotoa taka majumbani waweze kuzitenganisha taka ngumu na taka laini, wasichanganye zote pamoja. Hili ni jambo la muhimu, na mstahiki meya kupitia halmashauri na afisa mazingira endeleeni kulisimamia. Lakini jambo lingine lazima niliseme, tenda za ukusanyaji takataka kwenye mitaa yetu mingi na kata zetu, taka zinachukua muda mrefu sana kuchukuliwa kutoka kwenye maeneo ya watu. Kuna maeneo taka zinakaa wiki 2, wiki 3, kwa sababu wale ambao wamepewa taka hawafanyi kazi kwa ufanisi. Wana vifaa vichache, wanapita muda wanaojitakia wao wenyewe. Ni kuombe mstahiki meya pamoja na halmashauri, afisa mazingira, nendeni mkapitie utendaji kwa wale waliopewa tenda kwenye mitaa. Kama mtu hatekelezi makubaliano mlioingia naye, vunjeni mkataba, wapeni watu wenye uwezo wa kusomba taka kwa wakati. Sio mtu unakaa na takataka wiki 3. Yaani nafika mahali mwananchi na takataka wanaanza kufanana kwa sababu wamekaa muda mrefu pamoja. Hatuwatendei haki wananchi. Tuhakikishe tunapitia wale watu ambao wamepewa tenda hizi, na kama kuna maeneo watu wamepewa tenda kiujanja ujanja, wafurumusheni, wapeni watu wenye uwezo. Na mstahiki meya, mnaweza pia mkatumia utaratibu wa vikundi wezeshi kwenye kata zenu, vikundi vya kina mama, vikundi vya vijana, wapeni mikopo ya maguta. Kila mtaa kikundi kikipewa mikopo, mna mitaa 90. Mstahiki meya, ukiweka utaratibu mzuri kwamba kwenye mikopo ile ambayo watu wanaomba, kikundi kimojawapo kiwe ni kikundi cha kusomba taka kwenye mtaa, kwenye kila mtaa, wakapewa mkopo wa guta 3 za kuchukua takataka kutoka kwa wananchi kupeleka kwenye maeneo. Kwanza umewawezesha wanawake na vijana katika mtaa na katika kata yako. Pili, umesaidia taka kuondoka kwa wakati. Kwa hiyo umeunganisha taka, afya na fursa ya kiuchumi kwa pamoja. Kwa hiyo niwaombe sana waheshimiwa madiwani, nendeni mkaliangalie hili, muweze kuwawezesha wakina mama, vijana wale wanaokusanya takataka wapate vifaa vya kusomba takataka kutoka kwenye maeneo yenu. Na la mwisho katika yale matano, zipo kampuni ambazo zenyewe bidhaa zake hazifai kurejelesha, wanatumia plastiki ngumu ambayo hata wale wanaookota hawaziokoti. Sheria inasema mzalishaji anakuwa responsible kwenye kile anachozalisha. Halmashauri kupitia idara ya sheria, kaangalieni namna bora mtawabana hawa watu ambao wanazalisha taka zisizorejesheleka. Aidha muwaite Mfanye nao mazungumzo namna ambavyo mnaweza mkatatua hilo, au mkatumia sheria kuwabana zaidi kuweza kuondoa taka ambazo wanazalisha. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana.